Happy Boxing Day Makame kwanza.
Fresh, safi.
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 Baada ya Christmas leo mnashushia kabisa na ushindi wa magoli 2-1. Young Africans kileleni kwa pointi 26 katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Amebahatika kupata pointi 3 leo katika mchezo wa leo. Unazungumziaje ushindi ambao mmeupata?
Ushindi huu una maana kubwa sana kwa sababu kwenye ligi ya sasa hivi kila mechi ni fainali. Watu wengi walikuwa wanabeza kwamba labda pengine Yanga leo tungeweza kupata zaidi ya magoli 4 au 5 kulingana na kuangalia tu misimamo kwenye ligi, lakini ukweli ni kwamba leo wakubwa tulikuwa tunacheza. Kama unajua Biashara tulikuwa tunashiriki nao kimataifa, sisi tulitolewa na Biashara akatolewa. Kwa hiyo wakubwa tulikuwa tunacheza leo. Kwa mechi ilikuwa kikubwa. Wote tumeona kwamba mechi ilikuwaje. Mechi ilikuwa kimbinu zaidi. Biashara ni timu ambayo mimi siku zote huwa naiogopa. Katika ligi kuu ukiniambia timu mechi ngumu kabisa, yani Yanga kwetu mechi gani ngumu ni Biashara United. Kwa sababu Biashara wanajua kucheza sana mpira. Alafu Biashara ana watu. Na ndio maana hata wachezaji wao mimi nawakubali sana kutoka Biashara. Ukipata mchezaji mmoja kutoka Biashara, ujue huyo mtu. Yeah.
Kama mlompata Yanga yule.
Mimi nakwambia ukipata mchezaji mmoja kutoka Biashara ujue ni mtu.
Si ndio kama wa kwenu yule mlompata mshamchukua?
Mimi hapo nishamaliza. Ukipata mchezaji kutoka Biashara ujue umepata mtu. Kwa sababu hao jamaa wana wachezaji wazuri sana. Ndio vile tu kwa sababu Yanga tuna wachezaji wenye quality zaidi. Lakini hapa Biashara unaweza ukachukua hata watatu, lakini hata mmoja inatosha.
Ndio.
Hao jamaa wanajua sana mpira.
Katika mchezo wa leo wameweza kupata goli la mapema kabisa dakika ya pili. Wanapata lile bao. Uliamini kwamba Yanga mnaweza mkatokea nyuma na mkaweza kushinda kwa namna ambavyo naikubali Biashara? Unasema Biashara ni timu ngumu kwako.
Afu ujue mpira ni historia. Kufanya comeback Yanga ni kitu cha kawaida sana kwa msimu huu, kwa sababu tuna watu ambao quality yao iko juu zaidi kuliko timu zote za ligi kuu. Ndio maana si kufanya comeback ni swala tu la muda. Kama umeweza kuona tulifanya comeback Sumbawanga, tulitanguliwa, tukapindua meza, si tukawa juu tukashinda 2-1. Nilijua tu na leo tunaweza tukapindua matokeo muda wowote, kwa sababu wachezaji mimi nilionao unatoka moto unaingia moto. Sio yani unatoka moto unaingia vuguvugu, hapana. Yani ukitoka moto unaingia moto, na ndio maana unaona tumeforce, tumeweza kupata bao ambalo bao lina maana kubwa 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 sana. Biashara ni timu ngumu, na kama kuna mtu anabeza Biashara atupe matokeo yake. Mbona kuna, unajua watu wanatamani kusema Biashara ni timu mbovu, lakini wakikumbuka kilichowakuta msimu huu, hoi, kwa sababu Simba ametoa sare na Biashara. Draw.
Musoma hiyo.
Draw. Kwa hiyo huwezi kusema Biashara timu mbovu, unaiweza? Unajua muite mtu mbovu kama unamweza. Kama mimi naweza nikasema Azam mbovu kwa sababu namuweza. Lakini shabiki wa Simba hawezi kusema Azam mbovu kwa sababu bado hajacheza naye, au Biashara mbovu anamuweza. Kwa hiyo leo tumeifunga timu walioshindwa kwa kuifunga watani zetu. Hii ni heshima ambayo inabidi tupewe. Na sisi leo labda pengine tungetoka sare, ila kilichotuchagiza tuweze kuiadhibu Biashara. Simba walileta malalamiko kwamba tumeonewa, na Simba sisi ametoka ubavuni kwetu. Kwa hiyo timu yoyote itakayomuonea Simba,
Ameonewa kwa nini yani?
alipata draw kule, kwa kama ameonewa fulani hivi amenyanyasika. Kwa sisi tumemwadhibu kutokana na kosa la kutoa draw na Simba. Yeah. Kwa sisi tumemlipia Simba leo.
Ndio. Bao la Fiston Mayele ambao ameweza kulifunga katika mchezo wa leo kwa aina ya acrobatic. Unalizungumziaje? Amefikisha bao lake la 4.
Ni bao la 4. Hili ni bao la maana sana kwa sababu kuna watu walianza kuongea. Mchezaji sio afunge kila mechi, kila mechi, hapana. Mechi ziko nyingi sana. Sasa hivi ana goli 4, na Mayele hajawahi kufunga mechi moja goli 2, si ndio? Lakini ipo siku atakuja kumshona mtu hapa kwa Mkapa goli 3. Ongeza hizo 4 zitakuwa 7. Mimi nakueleza ukweli. Sasa hivi sema tunakutana na timu ngumu tu. Lakini ipo siku tutakutana na timu ambazo ni laini, tutakuja kuzipiga goli nyingi sana. Hata Mayele anaweza
Kama ipi laini? Mfano wa timu laini.
timu laini kwa mfano kama Simba mzunguko wa pili ataumia, lakini vile vile Azam mlaini ataumia. Coastal Union ni mlaini kwao ataumia tarehe 16. Kwa hiyo mimi nasema timu kama hizi Coast, Simba, Azam tutakapokutana ambapo gari limewaka hili la Yanga, ni 3 3 3 4, na Mayele nafikiri anaweza kapiga hat-trick kwenye hiyo michezo niloisema Coast, Simba na Azam mzunguko wa pili. Mimi nafikiri anaweza akafunga kwa sababu hizi ndio timu laini pekee, lakini zote zilizobaki ni timu ngumu sana, ngumu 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 sana. Hii ligi ni ngumu kweli kweli.